Bila kujali una uwezo kiasi gani wa kikazi unaoifanya, moja ya changamoto ambayo unaweza ukakutana nayo ni kuwa na bosi ambaye anaweza akawa kikwazo kwenye kazi yako. Inawezekana uko katika ofisi ambayo unajitahidi kufanya kazi kwa bidii na unafanya kazi hata extra hours, unafanya kazi kwa masaa ya ziada, unajituma, unajitoa. Lakini kuna namna fulani, kuna aina ya mabosi bila kujali unafanya kwa bidii kiasi gani, wanakuwa ni kikwazo katika mafanikio yako. Lakini uzuri ni kwamba kuna njia unaweza ukazitumia kushughulika au kukabiliana na mabosi wa namna hii ili wasije wakakupotezea mwelekeo, kwa sababu kuna watu wameacha kazi katika ofisi sio kwa sababu ofisi ni mbaya, lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye amekuwa ni changamoto kwao. Lakini kuna watu pia wamekutana na stress mbalimbali kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amekuwa ni changamoto katika kufanya kazi zao. Sasa kuna aina sita za mabosi ambao ni wakorofi maeneo ya kazi, na ninachotaka ufahamu ni kwamba kati ya aina hizi unaweza ukakutana nazo siku moja, au inawezekana sasa hivi bosi wako yupo katika makundi haya, lakini kuna namna unaweza ukajua namna ya kushughulika naye ili usiathirike zaidi katika shughuli zako za kila siku. Aina ya kwanza ya bosi ambaye tunasema ni wasumbufu au wakorofi katika maeneo ya kazi tunawaita ni micromanagers. Micromanagers ni mabosi ambao wanafuatilia kila kitu, hata vitu vidogo vidogo. Huwa tunatania tunapofundisha watu wengi, wanawaambia hawa hata matumizi ya kununua pini katika ofisi wanataka wajue. Hakuna kitu ambacho wanataka kiwapite. Kwa lugha nyingine pia tunawaitaga ni mainspector. Wanataka kila kitu wakifahamu kisiwapite katika maisha yao. Kwa hiyo wanakuwa kama vile wanakusimamia na wanakufuatilia. Ukiwa na mabosi wa namna hii unaweza ukajikuta unaona kama vile hawakuamini, kwa sababu kila kitu atakuuliza, kila kitu atakufuatilia. Ukiwaambia watataka kufuatilia na wenyewe. Unaweza ukafika mazingira ukaona kama vile mimi siaminiki katika hii ofisi. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba hawa micromanagers wengi si kwamba watu, sio kwamba hawakuamini mara nyingine, ila ni character yao, ni tabia yao ambao wamekwisha ijengea kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukadili nao hawa. Namna ya kwanza kudili nao ni kuhakikisha unawapa taarifa mara kwa mara, kwa sababu hawa wanataka kuwa in control, wanataka kuona kwamba wanatawala zoezi zima au kile kitu kinachofanyika. Kwa kila wakati jitahidi kuwapa taarifa kabla hawajauliza. Kwa kama amekupa kazi ya kufanya, usisubiri wakuulize. Wewe kila wakati wape feedback mapema kwamba sasa hivi kinachoendelea ni hiki, sasa hivi tumefikia hatua fulani, sasa hivi tumefikia hatua fulani. Kwa namna hiyo utawasababisha wasiwe wanakufuatilia fuatilia kila mara. Kwa hiyo tunasema uwe proactive katika kazi zako. Usisubiri mpaka yeye ndo akuulize. Ukifanya hivyo kwa muda mrefu, kwa kuwa proactive, kwa kuwa unatoa feedback, utawapa ujumbe kwamba wewe sasa umeanza kuwa on top of the things, umeanza kuwa na utawala juu ya yale majukumu wanayokupa. Kwa hiyo itaanza kuwafanya wao wawe comfortable sasa kukutengenezea mazingira ya wewe kufanya kazi mwenyewe. Lakini usipofanya hivyo, wataendelea kila wakati kukufuatilia na matokeo yake watakuwa kama vile wanakusimamia, na itakukera na utajiingiza katika stress, utawachukia na matokeo yake utaperform vibaya katika kazi zako. Kwa hiyo ndio namna ya kushughulika na mabosi ambao wako namna hii. Aina ya pili ya mabosi ni ambao tunawaita indifferent. Indifferent hao ni mabosi ambao wana shida katika kutoa mrejesho wa kazi, wana shida katika feedback. Aina ya kwanza indifferent wako aina mbili. Aina ya kwanza indifferent ni wale ambao hawakupi feedback kabisa. Ukifanya kazi vizuri hawakurecommend, hawakucommend kwamba umefanya kazi vizuri. Ukiperform vizuri, umeexceed at expectation, umefanya kwa kiwango kikubwa, hawatakusifia chochote. Ukifanya vibaya hawatakusifia pia. Kwa hiyo ni mabosi ambao huwezi kujua hisia zao, huwezi kujua wamefurahi au wamekasirika. Matokeo yake ni kwamba kama hupati feedback utashindwa kuimprove katika vile vitu ambavyo unavifanya. Lakini aina ya pili ya indifferent bosses ni wale ambao wanatoa negative feedback. Yaani wao ukifanya vizuri hakuna wanachokuambia, lakini ukifanya vibaya wako na wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kila saa watakwambia hiki hakifai, lakini hakuna siku watakwambia kitu kizuri ambacho wamekifanya kwenye maisha yako. Na usipojua namna ya kudili nao mabosi wa namna hiyo, mara nyingi sana watakudemoralize, watakufanya ushindwe kuwa na hamasa ya kazi. Kwa hiyo unashughulika vipi na mabosi wa namna hii? Ukiwa na bosi wa namna hii, unachotakiwa kufanya ni kuwa na ujasiri wa kwenda kuzungumza naye. Na unakwenda kuzungumza naye in a very positive way. Mwambie, bwana boss, mimi ningependa sana kujua performance yangu hapa kazini ikoje, kwa sababu unaponiambia mimi inanisaidia pia kuimprove. Na wewe kwa sababu ndio bosi wangu, ili nijue kipi unataka na kipi hautaki. Mabosi wengi wa namna hii ukiwafuata wako tayari kabisa kukuambia kwamba aha, nilikuwa sijui au nilikuwa sijui, nikikwambia utasemaje. Kwa sababu kumbuka, watu wengi wamefukuzwa kazi kwa makosa ambayo hawajawahi kuambiwa hata siku moja kwamba hivyo vitu havifanyi vizuri. Lakini tu siku nakuja na boronga ambia, alafu kitu umeanza kufanya tangu mwaka jana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawapati feedback. Kumbuka feedback hata ikiwa negative, ni feedback mbaya, inakusaidia wewe kuimprove. Kwa hiyo kaa naye chini, mwambie ningependa kusikia kutoka kwako kila wakati kitu fulani nimekifanya, au unaenda unamwambia hivi ni area gani unafikiri naweza nikazi improve zaidi ili niweze kukusaidia zaidi katika majukumu yako. Kwa hiyo hivi ndivyo namna unavyoshughulika nao.
Aina ya tatu ya mabosi ambao ni wakorofi au mabosi ambao ni wasumbufu katika maeneo ya kazi tunawaita bigot bosses. Bigot bosses tunasema wanakuchukia bila sababu ya wewe kujua. Yaani hawa wanaweza tu wakakuchukia, ukashangaa tu mtu akupendi, umeenda ofisini, umeripoti siku ya kwanza, akupendi kwa sababu ambayo huijui. Na wakati mara nyingi wanakuwa na sababu ambazo ziko nje ya kiofisi. Kuna mwingine anaweza tu anakuchukia kwa sababu unabadilisha nguo kila siku, unavaa vizuri kuliko yeye. Kuna mwingine anakuchukia kwa sababu ana hofu tu kwamba huyu mtu pengine amekuja hapa kunichunguza. Kuna mwingine anakuchukia tu kwa vile ulivyo tu, akupendi. Kuna mwingine umefanana na mtu ambaye alishagombana naye huko nyuma, kwa akikuona anakumbuka huyo mtu, anazidi kukuchukia. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anakuchukia kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, huwezi kuzicontrol. Na huwezi kuanza kumwambia nipende, haiwezekani. Kwa hiyo unajitahidi kufanya kazi, unawahi ofisini, unafanya kazi kwa bidii, una submit ripoti zako kwa wakati, lakini utashangaa tu hakufurahii, anaendelea kukuchukia. Sasa ukiwa na boss wa namna hii, tunasema fanya kitu kinaitwa cognitive dissonance. Cognitive dissonance ni kwamba unatafuta areas of common interest. Tafuta eneo ambalo wewe unalipenda na yeye analipenda pia, kwa sababu ni ngumu sana kumfanya akupende. Kwa hiyo angalia kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo tunasema inawezekana ikawa ni interest, inawezekana ikawa ni hobby, inawezekana ikawa ni certain kind of information ambayo anaipenda kwa namna fulani. Kwa hiyo ile ndio ambayo wewe unaitumia wewe kujenga daraja kati yako na bosi ambaye uliye nayo. Kwa kama ni swala la mpira wa miguu kwa mfano, au kama anapenda taarifa fulani fulani. Kwa hiyo unaangalia mazingira, ukigundua mazingira, naweza nikasema unasema kile kitu ambacho yeye kinamfurahisha, na pale mtapata common ground ya kuzungumza. Kadiri utakavyokuwa unapata ile, unafanya ile cognitive dissonance, utakuwa unapunguza lile gap la yeye kukuchukia kadiri siku ambavyo zinakwenda. Hii ndio njia ambayo unaweza ukazungumza ukashughulika na mabosi ambao tunawaita ni bigot. Aina ya nne ya mabosi tunawaita scale cat. Scale cat ni mabosi ambao wana hofu sana kwamba wewe unaweza ukawa outshine, unaweza ukang'ara zaidi yao, unaweza ukaonekana katika jambo fulani zaidi yao, na mara nyingine wanahofia pia unaweza ukachukua nafasi yao. Kwa hiyo mara nyingi scale cat ni kwamba wanajitahidi kufanya kila wanachoweza kukukandamiza wewe usipate fursa za kuonekana. Kwa hata maeneo ambayo ulikuwa unatakiwa upewe credit hata kupa. Hata maeneo ambayo ulikuwa unatakiwa ufanye kitu lakini anajua kabisa huyu akifanya ataonekana na sifa zitamuendea kwake. Kwa hiyo atakuwa anakuminya. Kwa hiyo unaweza ukashangaa bosi wako anakuminya, hakupi nafasi, hakupi fursa mbalimbali kwa sababu tu anajua hataki wewe ushine, anajua ukionekana unaweza ukachukua nafasi yake au ukapata sifa zaidi kuliko yeye. Kwa mara nyingi tunasema mabosi wa namna hii ni wale mabosi ambao wako insecure bosses. Insecure bosses manake anahofia, hana uhakika kwamba anaweza akakuperform zaidi yako. Sasa wengi wa mabosi ambao ni scale cat, wengi wao ni incompetent bosses. Ni mabosi ambao hawana uwezo mkubwa sana. Zile nafasi wanakuwa wamezipata kwa sababu fulani fulani tu. Unaweza kukuta mpata kwa sababu ya upendeleo, mpata kwa sababu fulani fulani, lakini unakuta hana uwezo unaoendana na nafasi yake. Kwa mara nyingi anajaribu kukandamiza wewe ili usiwe katika nafasi ya kufanikiwa zaidi na ya kung'ara zaidi yao. Kuna mambo unaweza ukayafanya kuhusiana na bosi wa namna hii. Jambo la kwanza, kila wakati unapokuwa umefanikiwa kwenye jambo fulani, wataje, mention their support. Kwa unapokuwa umefanikiwa kwenye project fulani au unapozungumza kitu fulani au hata kama unaandika email fulani, wa recognize kwa namna fulani. Hata kama hawajafanya kwa kiwango kikubwa sana kile wanachohitaji kuwa recognize, lakini hiyo itawafanya wasikuone wewe ni adui, wakuone wewe ni rafiki yao. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwa kweli project hii tumefanikiwa, na mimi nikiwa kama project manager ndio nimeiongoza, lakini ningependa kwa namna kipekee sana niseme kwamba bila msaada wa bosi wangu fulani nisingefika hapa nilipo. Amekuwa kila wakati ananiongoza na kunipa guidance. Ukisema hivyo, wanaanza kukutoa kwenye watu ambao wanawatisha, wanaanza kukuweka katika watu ambao ni wako upande wao. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, kila maamuzi makubwa unapotaka kuyafanya, jaribu kuwa consult, jaribu kuongea nao, kaa nao chini, waombe ushauri. Kila wakati ufanye hivyo, sio kwa sababu hujui jambo la kufanya, lakini ni kwa sababu tu ya kuonyesha kwamba unathamini nafasi zao. Kwa sababu scale cat bosses wanachotaka kujua ni kwamba je, unawapa nafasi wanayostahili na upangi kuwaondoa katika nafasi yao au upangi kuwa outshine. Kwa ukiwajengea mazingira namna hiyo, hawana shida watu hao. Lakini usipofanya hivyo, wanaweza kukupiga vita hadi ukaondoka katika hiyo ofisi, kwa sababu hawako tayari kuhatarisha nafasi yao. Aina ya tano ya bosi tunawaita ni abusive jerk. Abusive jerk ni watu ambao kila wakati wanaamini ili wao waonekane kwamba ni mabosi na waendelee kuwa katika nafasi zao, lazima wao kuabuse wewe, wakufanyie kitu kibaya. Na hii abuse wanaweza kufanya kwa njia mbalimbali. Wanaweza kukuabuse mentally, Unafanya kazi, unaenda ofisini, unampa karatasi, anaitupa huko, anakuambia huu ujinga gani kabisa, hamna kitu, utumbo umefanya hapa. Sio kwamba kweli ni utumbo kwa 100%, lakini anachojaribu kufanya ni kukuumiza kwenye akili yako uanze kujidharau kwamba wewe ni mtu ambaye hauwezi kufanya kitu na kikafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo anaweza kukuabuse mentally, anaweza akakuandikia message ambayo ni kali sana, akakwambia hivi kweli umesoma chuo gani? Hivi wewe ni mtu wa namna gani? Mbona una akili kabisa? Anachofanya anakuabuse ili ujione mdogo, aendelee kukuendesha. Au anaweza akakuabuse verbally pia. Anaweza akaja akakushautia, tunashangaa wewe ukijaribu kuuliza hivi nimekosa nini, upati jibu, lakini anakuja anapayuka anapayuka hata mbele ya wafanyakazi wako wengine, wafanyakazi wenzako wengine, ili tu kukufanya wewe ujione kwamba ni mtu ambaye huwezi kufanya kitu chochote katika maisha yako. Lakini pia wengine wanaweza kaenda extent zaidi, akakuabuse physically. Anaweza akakuabuse physically kwa maana ya kukupiga au kukushika, kukutishia, au hata kukuhamisha. Akikuhamisha tu anakuambia kuanzia leo nakuhamisha usikae hapa, kaa sehemu fulani. Anajaribu tu kukutengenezea mazingira ya kuwa ni mtu ambaye hautajiamini. Sasa kumbuka, wa abusive jerk kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa unajiona hauna thamani. Tunasema wanakudogosha, anakufanya kwamba usijione mwenye thamani. Sasa mazingira ni kati ya mazingira mabaya sana kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunasema kama huyu mtu unaona kabisa anaelekea kubaya na kukufanya usifanye kazi yako vizuri, ni bora utafute fursa ya kuondoka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, kwa sababu kadiri utakavyokuwa unaendelea kuwa chini ya abusive boss kwenye maisha yako, self confidence yako itapungua, self esteem yako itapungua, utaendelea kujidharau, utaendelea kujiona huna kitu, kwa sababu hakuna kitu chema utafanya kikakusaidia wewe na akasema vizuri. Kila wakati utajiona ni mtu ambaye hauwezi, matokeo yake utafeli. Na kadiri anavyokuwa anakuabuse ndivyo kadiri ambavyo utakuwa unapata stress na frustration. Na kadiri unapopata stress na frustration, performance yako, namna unavyofanya kazi itazidi kushuka chini. Ikishuka chini ataendelea kukuabuse na kusema huwezi. Na akiendelea kusema utaendelea kushuka chini. Kwa hiyo mwisho wa siku utaonekana ni mtu ambaye hauna maana. Watu wengi ambao wamekaa chini ya abusive boss walikuja wakaondoka wakiwa hawana thamani katika hiyo taasisi, na matokeo yake baadaye hakuna mtu alikuwa anawahitaji kwa sababu walikuwa wame underperform. Na kumbuka, akiendelea kukuabuse ofisini, utafanya vibaya kwenye familia yako, utafanya vibaya kama unasoma, utafanya vibaya kila mahali, utakuwa ni mtu ambaye hauna furaha. Aina sita na ya mwisho ya mabosi ambao ni wakorofi au mabosi ambao ni wasumbufu katika maeneo ya kazi ni wale ambao tunawaita despot. Despot ni aina ya mabosi ambao wanaamini katika mawazo yao, hawaamini katika mawazo ya mtu mwingine yote. Kwa watu wa hivi hawako tayari kupokea ushauri. Wao wanaamini wanachoamua wao ndio the best. Wanachoamua wao ndicho kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo watu wa namna hii hawako tayari kupokea ushauri. Kwa hata wakiona unakosea, hata wakikosea hawako tayari kuomba msamaha, hawako tayari kufanya chochote kile. Kwa hiyo wanaamini mawazo yao yanatakiwa ya prevail kila wakati katika maisha yao. Wanaamini wao ndio the smartest people in the office. Hawako tayari kuchukua ushauri, hawako tayari kufanya chochote kile. Sasa watu wa namna hii tunasema ni bosi wako kwa namna fulani, huwezi ukaendelea kubishana naye. Na watu wa namna hii hawako tayari kabisa kubishana na mtu. Ukijaribu tu kubishana nao watakwambia huyu ana adabu, huyu ana heshima, siku hizi hafanyi hiki. Wanaweza wakakudemote, wakakupunguza kazi, wakakupunguza cheo, au wanaweza kukupa kosa ambalo litakusababisha pengine ukatwe mshahara, au wanaweza tu wakakupa sifa mbaya, wakakuandikia ripoti mbaya kwenye evaluation, kwa sababu tu ni watu ambao hawaamini katika mawazo ya watu wengine. Wao wanaamini mawazo yao ndio mawazo bora na mawazo ya mwisho. Unashughulika vipi na watu wa namna hii? Cha kwanza kabisa, kila wakati unapotaka kutoa ushauri, usitoe ushauri. Jaribu kufanya kwa njia ya swali. Kwa mfano, unasema kwamba unataka kutoa ushauri juu ya mtu fulani kufanya kazi fulani. Usiende kumwambia boss, mimi nafikiri mtu fulani huyu anastahili kufanya kazi fulani. Usifanye hivyo. Nenda kamuulize kama kwa mfumo wa swali. Mwambie, nilikuwa namwangalia mtu fulani, nafikiri ni mtu ambaye kama vile anaweza akatusaidia. Unaonaje? Umemwonaje huyu mtu? Kwa hiyo yeye aonekane ndio ambaye ametoa ushauri na sio wewe siku zote. Kumbuka, kwa sababu wao wanachotaka ni kuwa in control. Kwa hiyo usitoe mawazo, uliza maswali, lakini ukiwa na nia ya kufanya lile wazo lako liweze kukubaliwa. Kwa hata unapokuwa unajaribu kumshauri, usimshauri kama unampa mawazo, kwa sababu hata kubali na hayuko tayari, atagombana na wewe. Cha kufanya, jifanye kama vile unauliza maswali, na akisema wewe chukulia kwamba lile ndicho yeye amesema. Kwa hata ukisema useme ni wazo langu, sema bosi alisema, na wao watatikisa kichwa, watafurahia tu, lakini unajua kabisa lile ni wazo langu. Lakini wewe unachotaka ni kuendelea kuishi nao kwa amani. Mafanikio yako ya kikazi yanategemea sana na namna unavyoshughulika na mabosi ambao wako juu yako. Na usipokuwa makini, wanaweza kuwa ni chanzo cha wewe kutofanya vizuri katika kazi yako. Ningependa uniandikie katika comment. Je, umeshawahi kukutana bosi wa aina yote kati ya aina hizi sita? Au unaye bosi wako sasa hivi ambaye yuko katika aina hii moja? Ningependa uniandikie hapo chini katika comment, na mimi pengine nitakupata muda wa kukushauri zaidi namna gani ufanikiwe katika kazi yako. See you at the top.